فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Al-Ahzab anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia wanawake wasafi mno katika umma wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia Mwenyezi Mungu Mola wao kwa kusema, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Mpaka mwisho wa aya zimezungumzia habari za hao mama zetu katika imani wake za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amesema Allah mtukufu kuambia mama zetu hao ya kwamba radhiallahu anhun, kwamba enyi wake wa nabii, nyinyi si kama yoyote katika umma, yani katika wanawake wengine katika umma, nyinyi mko tofauti. Kwa hivyo kama mtakuwa nyinyi na uchamungu mzuri, basi msiregeze sauti zenu, akaingia tamaa mwenye maradhi katika moyo wake, nasemeni maneno mema, wa qulna qawlan ma'rufa. Kwa utaona kwamba aya hii inawahutubia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini makusudio yake si wao peke yao, bali ile ni kupigiwa mfano sisi katika umma, watu wa kawaida, kwamba wanawake wa ummati wetu sisi waliokuwa si hawa ndio watahadhari hasa kurembua sauti zao, watahadhari kutembea mitembeo ya kushawishi wanaume watazame, watahadhari kutoka majumbani mwao kuna maeneo ya nje bila sababu yote ya msingi, wakawa viruka njia tu.
Sallam. Mhm. Eh. Mm. Ndio. Ndio.
Hilo si lengo. Ndio akaambiwa wale kwamba waqarna fi buyutikum, na tulieni nyumbani mwenu, kwamba wale hawakuwa wazururaji ovyo, hawakuwa vile, wala hawakuwa wakikodoa macho kwa wanaume abadan.
Eh. Ndio. Naam, naam.
Ni wanawake wema, wameahidiwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wake za mtume na hukumu zao mbali kabisa na watu wa kawaida katika umma.
Ndio.
Kwa hivyo kuambiwa wale habari kama hii ni kuambiwa sisi zaidi kwamba nyinyi hasa ndio muyakamate haya, kwa kuwa sisi si kama wale.
Mm.
Na wameambiwa wao kwamba wao si kama sisi, lastuna kahadi minan nisa, kwamba nyinyi si kama mwanamke yoyote nyinyi.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo wao watahadhari zaidi, kwa kuwa mke wa mtume akifanya dhambi, basi dhambi yake huongezwa maradufu zaidi.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kama ilivyokuwa katika khairi huongezewa zaidi, pia ikitokezea dhambi itakuwa ni maradufu zaidi.
Mm.
Ni sawa na leo hii katika dunia, katika ulimwengu wa leo, mathalan mfano shekhe mkubwa mno katika nchi au katika ulimwengu, kisha ikabainika kwamba shekhe yule mzinifu, basi uzinifu wake yeye utakuwa una athari mbaya mno katika ulimwengu mzima kuliko muumini wa kawaida ambaye si shekhe mkubwa.
Ndio. Mm. Ndio. Atakuwa kaingia doa kubwa sana kabisa.
Doa kubwa sana, na hilo halifutiki.
Ndio, ndio.
Hata tangaze toba ya wazi katika vyombo vya habari vya dunia nzima kwa katubia, bado watu hawatomwamini mpaka kiyama.
Eh, eh. Naam, naam.
Ndivyo ilivyo, kutokana na nafasi yake aliyopewa na Allah mtukufu katika nafasi ya ile elimu na uchamungu alikuwa nao katika dhahiri yake.
Mm. Eh. Ndio.
Lakini kubwa ni kwamba uovu ule utakuwa ni mbaya mno.
Mm.
Wanatahadharishwa wake za mtume kwa kuwa wao ndio viongozi wa juu na ndio mifano mema ya kuigwa katika wanawake wengine katika umma.
Naam.
Kwa hivyo akaambiwa kwamba wasiregeze sauti zao.
Mm. Mhm.
Sasa leo tazama namna gani wanawake wa zama zetu sisi ambao si wake wa nabii wala hawawezi kuwafikia wale hata kwa 1% ya utukufu waliokuwa nao na ule uchamungu wao.
Mm. Ndio, ndio. Sawa sawa. Mm.
Sasa wao leo baadhi yao, si wote, baadhi yao wao ndio wamekuwa kwanza wanakiuka hukumu hii.
Ndio. Eh. Ndio, ndio.
Leo wanawake ndio wamekuwa waimba taarabu, wanawake ndio waimba muziki, wanawake ndio waimba kaswida, wanawake ndio si wapiga kitu gani mpaka madufu, wanapiga mbele za watu, wanakata viuno, yani mambo ya ajabu ajabu.
Ndio. Eh, naam, naam.
Sasa tayari ule ni ushawishi wa kwamba mtu akitazama yale maumbile yao yalivyo, anaingia tayari kutamani.
Mhm. Mm. Naam.
Kwa hivyo ikiwa atahofia kufanya vile uzinifu uliokuwa ni wenye kujulikana, anatafuta katika njia ya siri.
Ndio.
Hana uwezo wa hivyo, atatafuta kukidhi shahwa katika njia iliyokuwa pengine haifai, kama vile ubakaji wenyewe, udhalilishaji, kwa sababu kaona kitu katamani.
Mm. Mm. Ndio.
Pengine asingeona kile kitu asingetamani, kwa kuwa nafsi yake kaizuia wakati ule.
Naam, naam.
Alipoachia macho kutazama akaona, akatamani, tayari inabakia athari katika nafsi.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wanawake wanatakiwa wao wajihifadhi zaidi, kwa kuwa wao ni hatari mno kuachia miili yao maeneo yaliyokuwa hayafai kuonekana, kwa sababu yakionekana yale kwa waliokuwa wenye maradhi ya kutamani, basi hufikia hatua mtu akarukia tu binadamu mwenzake kama vile mnyama anarukia mnyama kumwinda, akachukua kitoweo.
Ndio.
Hasa inakuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii, kwa sababu ya kukosekana maadili ya kuweka stara na kulinda utu wa mtu mwenye binafsi yake mwenyewe.
Ndio. Naam, naam.
Tayib, kwa hivyo akaambiwa kwamba wasirembue sauti zao na kuregeza, kwa sababu inapelekea kuingia tamaa katika nafsi za wale ambao fi qalbihi maradh, mwenye maradhi ya kutamani, na hao wapo.
Ndio, ndio.
Kuna watu kutamani hata kiatu cha mwanamke. Akisikia mguu wa mwanamke kwamba kiatu cha mwanamke inakuja kule, basi tayari anza kutoka jasho la pua. Toka jasho la pua kwamba najua huu mguu unaokuja huu utakuwa katika sifa aina fulani.
Ndio. Ehe.
Ewa. Na hutokezea, nilisikia pahala siku moja na kinakuja kiatu kama hicho, manake walikuwa na jamaa nasikiliza kama vile mtu anakuja hivi.
Ndio, ndio.
Akasema la, hicho kiatu hicho vipi bwana? Nasikia jamaa anazungumza. Basi kutokezea hivyo kiatu cha mwanamume ilikuwa. Ewa, kwa maana kuna mwanamume kiatu chake kidogo kigumu kinagonga katika zile marumaru zile au taizi.
Sawa sawa. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo kufika hivi jamaa angalia huku nyuma anakuja nani juu kutoka gorofani kule, mara anatokezea mwanamume.
Eh.
Jamaa akasema ah, kumbe mwanamume bwana. Maana wamelani kwa kuwa ilitokezea sio leo tarajia wao katika masikio yao.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hivyo jambo hili kwa hakika ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo wanawake tutahadhari sana, au wanawake watahadhari sana.
Ndio, ndio. Mhm.
Tayib, mwisho kabisa, mabinti ambao waliokuwa ni katika umri mdogo nao pia watahadharishwe, si kwa sababu ya ubakaji tu, bali hata ile kusitiri utu wao, kwa sababu huenda binti mwenye miaka 8, miaka 10 bado mdogo taban kiumri, si balighi bado, huenda wazazi wakamwachia avae nguo za kawaida, nguo nyepesi pengine, kwa sababu huyu ni mdogo bado, au akavaa nguo za kuwa fupi pengine zinamuonyesha maumbile yake baadhi ya maeneo ya miguu pengine, kwa kuwa anaona huyu ni mdogo kiumri bado.
Naam. Mm. Ndio. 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 Mhm. Mm. Ndio.
Hapana, kwa zama zetu hizi na kimalezi ilivyo hasa, basi hakuna kusema kwamba huu ni umri mdogo mtoto akae bila stara.
Mm. Ndio. Naam, naam.
Na ndio maana unakuta matukio yanatokezea baadhi ya wakati pengine kiwepesi zaidi kwa wale watu waharibifu, kutokana na mazingira, pengine la binti amevaa pengine nguo ambayo ni ndogo, nguo ni fupi, kwa hivyo hata ile tukio lenyewe la kumfanyia udhalilishaji mtoto kufanyika kwa haraka sana, mtu akakimbia pengine, kwa kuwa ni wepesi kumfikia kwa haraka katika maumbile yake.
Mm. Eh. Ndio. Naam. Mm. Ndio, ndio.
Lakini kama angevaa nguo ambayo pengine itakuwa kuna nguo mbili mathalan tofauti, nguo ile pia inaweza kuchukua muda mpaka mtu aweze kuitoa na kumdhalilisha namna ile, pengine ingesaidia kwamba angalau kwamba akapatikana mapema mtu kusaidia kwamba kuzuia tukio lisogezee.
Mm.
Kwa hivyo wanawake pia tunawashauri sana wanawake, make wakina mama, mabibi hao, mashangazi, mahalo na wazazi pia wa kiume watahadharishe sana nafsi zao na watoto wao vile vile kuvaa mavazi yenye vishawishi, japo kuwa binti hajafikia baligh, lakini umri wake huenda ule mwili wake ukawa ni tatizo kwa mwenye maradhi ya shahwa.
Ndio, sawa. Mm. Mm. Eh. Ndio, ndio.
Kama yeye mwenyewe kawaida ni kawaida kwamba hakuna tatizo, lakini kwamba kuna watu na maradhi ya matamanio kutokana na uovu uliokuwa nao na uchafu uliokuwa nao, huenda akafanya uharibifu kwa binti kwa sababu tu amevaa nguo ambayo ikamtia kishawishi yule mwenye kuwa hana ucha Mungu katika nafsi yake, wala hana utu na wala hathamini ubinadamu wengine.
Mm. Ndio. Ndio.
Inshallah, kwa haya machache, Mungu Allah mtukufu ajalie atupe salama katika nafsi zetu, vizazi vyetu na jamii zetu kwa jumla, ili kuweza kuepukana na majanga kama haya.
Amin. Amin. Amin.
Na pia wazazi watahadhari vile vile kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu katika upande wa kuchanganyika na watoto wao vile vile katika mazingira ambayo itakuwa huenda kampa hata matamanio mabaya mzazi ikiwa ni mgonjwa wa maradhi kama yale.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa ni bora kutahadhari pia kwa binti yake mwenyewe, atahadhari naye vile vile ikiwa anajihisi kwamba ni mgonjwa wa shahwa, wasije akatokezea vile vile na yeye kwa maana binti yake katika mazingira ambayo yuko kidogo nguo zake nyepesi nyepesi, akaona kama binti yangu huyu basi nataka nimbusu tu kwa njia ya kumpenda binti yangu, kumbe anakusudia kingine katika nafsi yake.
Naam, naam. Mm.
Na haya yapo sana haya, kwamba binti yake mwenyewe kampenda sana, anamkumbatia binti yake katika mapenzi kama ya baba vile na mwanae, kumbe ndani ya nafsi yeye anahisi kwamba kuna ladha anaipata ndani yake.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Eh. Sawa sawa.
Inazoeleka namna ile, mwisho nafikia hatua anaona kwamba la, huyu ni sawa na mama yake tu, pengine anafikia kufanya ilikuwa makubwa zaidi. Kwa hivyo akijihisi mtu ana maradhi ya shahwa, basi kisheria ya dini pia atahadhari hata kumbusu binti yake, asimbusu midhali anapata shahwa katika njia ya haramu. Na pia azidi istighfari kwa Mwenyezi Mungu sana na kumwomba Allah ampe hifadhi ya nafsi na muondoshee matamanio katika njia zilizokuwa hazifai. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, shukran.
A'lam.
Naam, shukran.